Jamii mkoani Mtwara imetakiwa kutofumbia macho matukio yote ya ukatili wa kijinsia yanayotokea katika maeneo yao, badala yake watolee taarifa katika mamlaka za kisheria ili kukomesha matukio hayo. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Tandahimba, Kanali Michael Mtenjele, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mtwara katika kilele cha kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kilichofanyika katika kijiji cha Lidumbe wilayani Tandahimba mkoani Mtwara. Kanali Mtenjele amesema kuwa kwa mwaka huu jumla ya matukio 713 ya ukatili wa kijinsia kwa watoto yameripotiwa, yakijumuisha utelekezaji wa familia, ukatili wa kingono, mimba za utotoni, ukatili wa kimwili, ambapo watoto wa kike 374 na watoto wa kiume 339.
Tisa. Na matukio ya ukatili yaliyoongoza kwa idadi kubwa ya waathirika ni utelekezaji, kwa maana kutelekeza familia watoto 500, ukatili wa kingono 115, mimba za utotoni 39, ukatili wa kihisia 36 na ukatili wa kimwili ni 25. Sasa mnaweza mkaona kwamba utelekezaji wa familia au watoto ndio matukio yaliyo mengi sana katika mkoa wetu. Lakini hapa unaona, na hasa kipindi hiki tunapoelekea kwenye msimu wa kilimo, wananchi wengi tunaondoka, tunaacha familia zetu, sisi tunaenda mashambani. Wengi wanaenda kulima ufuta, Masasi, sijui na wapi huko kwingine, wanaondoka wanaacha familia zao au wanaacha watoto wao. Sasa unawaacha watoto wanaleana wenyewe. Matokeo yake kwanza tukuwaacha
Tuliopendana kwa dhati, tunapotafuta uchumi tunatafuta wote kwa pamoja, sio wa baba sio wa mama. Na tunapopata pesa, mimi nafikiri tunakaa mezani tunapanga bajeti yetu, pesa hii itafanya kazi hii, pesa hii itafanya kazi hii, pesa hii itafanya kazi hii.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi na wadau wamesema kuwa mila za jando na unyago ndizo sababu kubwa zinazopelekea mimba za utotoni, huku baadhi yao wakieleza njia madhubuti walizochukua kuhakikisha wanakomesha matukio yote ya ukatili wa kijinsia.
Hizi ngoma, kwa sababu wanasema kuna maunyago za asili hizi, mimi nahisi ni tatizo, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanafundisha watoto ambavyo nje ya umri wao, na mtoto unapomfundisha ndio hivyo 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 anavyoshika. Kumbuka ubongo wa mtoto ni mzuri sana kushika vitu, unaona. Kwa hiyo wanaweza wakaishi vile. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwanza hivi vitu kama hivi, kama serikali hivi yaani wazizuie. Kama ni hizi mila za asili, watoto basi waende kwa umri ambao walau ni mkubwa kidogo. Lakini sasa hivi utakuta mtoto ana miaka 5 utasikia anacheza unyago.
Toa elimu ya kujitambua mashuleni, lakini pia na namna ambavyo wanafunzi wanatakiwa kujikinga na ukatili wa kijinsia. Lakini pia njia ya pili, tunafanyaga vikao mbalimbali, tunafanyaga semina mbalimbali na warsha mbalimbali, ambapo kwenye semina hizo wadau mbalimbali huwa wanafika. Wakishafika tunawajengea uwezo juu ya namna ambavyo wanaweza wakasaidia jamii kulingana na nafasi walizopo kwa ajili ya kukataa au kupinga ukatili wa kijinsia.
Kuna mashujaa ambao wanakwenda kutoa elimu, lakini pia sio elimu tu, haiishii kutoa elimu tu, pia kuvumbua visa vya ukatili vile ambavyo vinatokea kwenye jamii. Kwa maana unaweza kukuta mtoto amebakwa, basi wale mashujaa kazi yao kubwa ni kumchukua yule muhanga na kumsaidia kuhakikisha anafika sehemu salama na kesi ile inafuatiliwa vilivyo. Kwa tunaamini baada ya miezi 5 mbele hatutakuwa na ukatili tena, kwa maana elimu imeshawafikia jamii kwa asilimia kubwa, na ndio maana tumeenda kwenye vijiwe vya bodaboda, tunaenda kwa kina mamalishe kuwapa elimu pia, lakini pia wanafunzi mashuleni, maanake hawa ndo wenyewe sana chimbuko lao, wanafunzi wa shule ya msingi, wanafunzi wa sekondari, lakini pia na wanachuo kwa ujumla, nao wanapata matatizo ya kupata ukatili. Maanake anaweza kukwambia ili nikusaishie vizuri lazima.
Mimi ni Rehema Mponda na hii ni Hello Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uwe mtu wa mwanzo kupata taarifa zetu.